Nichukue nafasi hii kuwaambia wana Mwanza wasije wakaingia kwenye mkenge kwamba hii timu ya Mwanza uzalendo uzalendo. Hakuna cha uzalendo mbele ya Simba Sports Club. Achana na Pamba, jiunge na wanasimba wenzio kupigania ushindi. Tukipoteza, tukipata sare, huo ushindi unakuwa sio wa Pamba Jiji. Kuna watu watanufaika nao, na wewe ambaye utajifanya mzalendo wa Pamba, watakuacha hapo unalia na Mola, wao wataungana kwenye sherehe zao. Ndugu zanguni, tunakwenda kucheza dhidi ya Pamba. Ukiitazama Pamba unaweza kusema ni mechi nyepesi, kwa sababu Pamba yuko dhofi hali ICU. Lakini ukiitazama Pamba kwa jicho la kitaalamu, huu ni mchezo mgumu kweli kweli tunakwenda kucheza. Na tumehitaji kucheza mchezo huu kwa sababu una faida kubwa sana kwetu. Kumbuka tunajiandaa na mechi ya kombe la shirikisho. Ili kwenda kufanya vizuri katika mchezo huu wa kombe la shirikisho, lazima upate kipimo kizuri katika ligi ya nyumbani ili uende kufanya vizuri. Tukasema ni wakati muhimu sahihi wa kucheza mchezo huu dhidi ya Pamba Jiji ili mwalimu autumie mchezo huu kufanya maandalizi yake ya mwisho kuelekea katika mchezo huu. Na mchezo huu dhidi ya Pamba ni muhimu sana kwetu sisi Simba kupata ushindi. Ni muhimu mno kwa sababu ukipata ushindi katika mchezo huo unatengeneza confidence kwa wachezaji na unatengeneza confidence kwa mashabiki wako. Mashabiki wanaanza kujiamini kutokea hapo ya kwamba tumeshinda dhidi ya Pamba, tuko vizuri, tunaweza kushinda dhidi ya Bravos. Na wachezaji hivyo hivyo wanapata winning mentality. Kwa mchezo huu dhidi ya Pamba ni mchezo muhimu mno ambao tunapaswa kuwekeza nguvu kubwa mno kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huu. Nichukue nafasi hii kuwaambia wana Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla wasiangalie matokeo ya Pamba Jiji kwamba wamekuwa na mwenendo wa kusuasua. Waiangalie Pamba Jiji kama mpinzani wetu mkubwa, mpinzani wa haswa haswa ambaye tunakwenda kukutana naye siku ya Ijumaa. Na kwa mantiki hiyo wanapaswa kufanya maandalizi makubwa, wanapaswa kufanya maandalizi babu kubwa. Haijalishi tutatumia gobole kuua nzi, lakini tufanye maandalizi makubwa ya kwenda kumwangamiza Pamba. Tunahitaji ushindi huo kutengeneza morali kuelekea mechi yetu ya kitaifa, ya kimataifa, lakini tunahitaji ushindi huo kwa ajili ya kuendelea kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo ni mechi muhimu mno, na nichukue nafasi hii kuwaambia wana Mwanza wasije wakaingia kwenye mkenge kwamba hii timu ya Mwanza uzalendo uzalendo. Hakuna cha uzalendo mbele ya Simba Sports Club. Achana na Pamba, jiunge na wanasimba wenzio kupigania ushindi. Tukipoteza, tukipata sare, huo ushindi unakuwa sio wa Pamba Jiji. Kuna watu watanufaika nao, na wewe ambaye utajifanya mzalendo wa Pamba, watakuacha hapo unalia na Mola, wao wataungana kwenye sherehe zao. Kwa hiyo achana na habari za uzalendo, wewe simama na Simba yako. Tukimaliza utarudi kuishabikia timu yako ya uzalendo, lakini hapa tunasimama na Simba yetu. Nimeona kuna kampeni ya mkoa ya Mwanza, ya Mwanza kwanza, Mwanza kwanza, ya. Ziko timu nyingine huko watafanya kampeni za uzalendo, lakini Simba tunakuja, mashabiki wa Simba, uwe diwani shabiki wa Simba, sijui uwe mbunge shabiki wa Simba, sijui uwe nani mkurugenzi shabiki wa Simba, simama na Simba yako tupate ushindi, kwa sababu hii vita sio ya Pamba. Pamba ametangulizwa mbele tu, mchawi mtu paka anatumwa. Kwa hiyo twendeni wana Simba, twendeni tukapambane wenyewe. Nadhani tumeelewana vizuri watu wa Mwanza.